Wakimbiaji wa mbio fupi na wana ndondi walikuwa kwanza kuondoka jana kuelekea mashindano ya Olimpiki, japo watakita kambi Bristol. Wanariadha Vincent Mumo, Boniface Muresa na Boniface Muchero kuwa katika msafara huo, kisa na maana.
That is a preserve of Athletics Kenya. They know the reason why they made those changes. I think it is based on the performance. But one of the issues that still stands is that Kenya will participate in the 4x4.
Mpiga masumbu Elizabeth Andiego atakuwa mwanadada wa kwanza kushiriki katika Olimpiki, na baada ya kupata kibali kutoka kamati ya Olimpiki duniani, anahisi kwamba licha ya mbwembwe na mahanja amekuaga hapo jana, Kenya inajitia hamnazo katika ukuzaji wa mchezo huu kwa kina dada.
Imekuwa unfortunate sana kama naweza tambulika nje kwanza kabla nitambulike huku kwetu. Saa ningependa tu at least tupate hiyo support na recognition juu si kama madem tunafanya boxing tuko pia na pia si tunaweza.
Mwenzake Ben Gicharu anadhamiria kufika katika mabano ya medali jijini London.
Hapo mbeleni tukikumbuka vizuri hakukuwa na qualifier, timu ilikuwa na select yoyote, na kuselektiwa Afrika ni kibarua kigumu.
Wanariadha masafa mafupi Maureen Chelangat na Joyce Sakari bado hawajaamini kwamba watakuwa katika mashindano hayo.
Maybe when I reach in London is when I will believe.
Nahodha David Rudisha na naibu wake Pamela Jelimo wanashiriki katika mbio za Paris, hivyo basi hawakuabiri ndege na kikosi hiki. Hassan Juma, KTN Michezo.